Mtume anatuonya kuhusiana na ile kutizama ya pili.
Naam.
Nadhara ya kwanza kidogo, kwa sababu haukuwa umekusudia.
Naam.
Wewe ulikuwa unatembea, labda unaelekea sokoni, ulikuwa unafanya kazi yako tu ya kawaida ambayo kwamba ni kazi mzuri.
Naam. Naam. Naam.
Alafu ukageuza macho shekh, ukaona kitu ambacho hufai kukiangalia.
Naam. Ndio.
Yaani ukakutana na nani ambapo kwamba ru'ya ambapo kwamba haifai.
Haifai, naam.
Lakini ile hutahukumiwa nayo.
Naam.
Utahukumiwa sasa baada ya kwamba umeangalia kando alafu ukasema hapana bana.
Sasa ndo nataka details Maulana.
Acha nione bana.
Wacha nione vizuri Wacha nitizame vizuri.
Kwani
Wajua
Sasa hapa shekhi inaweza kuleta mahesabu ya, unajua vijana wa siku hizi tena wamekuwa ni wajanja shekhi. Wajanja shekhi. Anaweza sema huyu kijana. Shekhi, kabla hujasonga mbele hapa, nikuzuie kidogo.
Na ndio.
Huyu kijana anaweza angalia mtazamo ule wake wa kwanza.
Hamna tatizo Maulana. Naam.
Akasema basi kwa sababu sheria imeniruhusu wa kwanza.
Naam.
Nikishaona sitoi macho shekhi.
Kabisa.
Shekhi mimi anaangalia shekhi.
Allah. Shekhe ni mjanja. Shekhe ni mjanja.
Huyo kijana shekhe sio mimi. Anaweza akafanya hivi akasema maana mimi maadamu nisharuhusiwa huu mtazamo wa kwanza, Mtume alisema ya kwanza ina shida, ya pili ndo kidogo.
Naam. Ndio. Naam.
Basi mimi nikiangalia hivi nasema sitoi. Ngoja hapa, ngoja nibaki kwanza.
Wacha niangalie vizuri.
Shekhe, hiyo ni sawa ama si sawa?
Maulana si sawa. Kwa ajili kupesa, naam, kwa ajili nadhara ni ile kupesa macho, si ndio?
Itakuwa tayari ushaweka nia.
Kupesa inaenda hata chini ya sekunde. Kupesa inaenda chini ya sekunde. Unapesa macho na una nini? Lakini sasa ikiwa ni ile sasa wewe ni mwenye kukusudia nini na nini Maulana itakuwa. Kwa nini Uislamu Maulana inaweka hivi?
Basi.
Mwanamume ameumbiwa mwanamke ili kupata raha na kupata sakina. Atapata raha ya nafsi, na hapo hapo Iblisi ataingia katikati Maulana, atakuwa ni mwenye kujira. Bwana. Kwanza wanasema wazee wetu kupiga chabo ile.
I see.
Shekhe, hakuna kitu kizuri kama kupiga chabo. Lakini na hakuna kitu kibaya mashehe zangu, yani hii ni kwa wale ambao kama wanatufuatilia.
Vijana shekhe.
Hakuna kitu kibaya kama kupiga chabo.